Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Donald Trump amekuwa rais wa tatu katika historia ya Marekani kuondolewa madarakani na bunge la wawakilishi. Hatua hii inafahamika kama impeachment. Hatima yake sasa imebaki mikononi mwa bunge la Senate litakaloamua iwapo atabaki madarakani au ataondolewa kabisa kwenye nafasi hiyo. Trump atafika mbele ya Senate mwezi ujao, lakini bunge hilo linadhibitiwa na wanachama wengi wa chama cha Republican na hivyo huenda wasipige kura ya kumwondoa madarakani. Bunge hilo jana limepiga kura ya kumwondoa madarakani rais huyo kwa makosa mawili, likiwemo kutumia vibaya madaraka yake. Trump anakabiliwa na tuhuma za kuiagiza Ukraine kumchunguza makamu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, ambaye yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania urais kwa kupitia chama cha Democrat. Wakati kura hizo zikipigwa, Rais Trump alikuwa akihutubia mkutano wa hadhara huko Michigan. Ikulu ya White House imetoa maelezo ikisema kuwa rais huyo anaamini ataondolewa mashtaka hayo na bunge la Senate. Marais wengine waliowahi kuondolewa madarakani na bunge la wawakilishi ni Andrew Johnson na Bill Clinton, ambao hata hivyo wote walibakia kuwa maraisi baada ya bunge la Senate kutopiga kura ya kuwaondoa. Hata hivyo, rais mwingine Richard Nixon alijiuzulu mwenyewe Agosti 8 mwaka 1974 wakati bunge la wawakilishi likijiandaa kupiga kura ya kumwondoa madarakani. Anabakia kuwa rais pekee katika historia ya Marekani kuwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo, kwa mazingira ya bunge la Senate kutawaliwa na chama chake cha Republican, kuna asilimia kubwa za Trump kuendelea kuwa rais wa nchi hiyo licha ya Democrats kumkataa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.